Shairu, amesema mshairi mmoja, ihfadh lisanaka ayuha linsan, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, uchunge ulimi wako ewe mwanadamu, udhibiti ulimi wako ewe mwanadamu. Udhibiti na nini? Udhibiti ulimi wako, usizungumze uongo, usisengenye, usisambaze umbea, usifanye kila aina ya ushakunaku ulimi kama ule. Mshairi anasema uhifadhi ulimi wako ayuha linsan, ewe mwanadamu. Kwa nini? La yaldaghannaka innahu thu'ban, usije ukakuuma, usije ukakudhuru, kwa sababu ya huu ulimi wa mwanadamu huwa ni nyoka. Ulimi wa mwanadamu huwa ni nyoka. Leo kuna nyumba za watu zimesambaratika, sababu ukitafuta ni kiungo cha ulimi. Leo mke na mume wamekwenda kuachana, huenda mmoja alikuwa anautumia ulimi wake vibaya mpaka imefikia ulimi ule kuwa chanzo na sababu kwenda kuisambaratisha ndoa ile. Leo ulimi huu huu huenda ukatumika vibaya, ikawa kuna fitna mbalimbali, marafiki ikawa ni wenye kutengana, hawapendani, hawaelewani, na ikafikia mahala ulimi huu ukatumika vile vile, ndugu ikawa hawaelewani, familia hazielewani. La yaldaghannaka innahu thu'ban, usije ukakuuma, usije ukakudhuru ulimi, kwa sababu ya ulimi ni nyoka. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi, ni wangapi leo wamezikwa ndani ya makaburi, sababu ya kuzikwa kwao, sababu ya vifo vyao ilikuwa ni kupitia kiungo cha ulimi peke yake. Maneno mabaya, maneno machafu ambayo ulimi ule ulikuwa ukiyaongea umepelekea kwenda kufanyiana uadui na unyama, mmoja ikafikia mahala kumuua mwenzake na kwenda kuhifadhiwa kwenye tumbo la ardhi. Sababu ni nini? Al-lisan, ni ulimi peke yake. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi, ni wangapi ambao wako makaburini wameuawa kwa sababu ya kupitia ndimi zao. Kana tahabu liqaahu shujaan, alikuwa akijisifu na kujiona ya kwamba anapokutana na adui yake atakuwa yeye ni shujaa. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyo. Unagombana na mtu, unateta na mtu, unaona kukutana na yule mtu kwa kupitia maneno unayoyasema eti wewe ni shujaa, hatimaye anakudhuru, inakuwa ni chanzo na sababu kuingia ndani ya tumbo la ardhi. Nenda kwenye Diwanul Imami Shafi'i utakwenda kuyapata maneno haya.